Serikali pia imebuni na kutekeleza, imekuwa ikibuni na kutekeleza ujenzi wa njia za mchepuko ambapo kazi zimeshaanza na kukamilika katika baadhi ya maeneo kama vile Dodoma ambapo kazi inaendelea ya ujenzi wa barabara ya Outer Ring Road au barabara ya pete ya kupita nje ya jiji la Dodoma ambapo almaarufu Dodoma Bypass. Na pia serikali imepanga na inaendelea na utekelezaji katika mji wa Iringa Bypass ambapo mkataba wa ujenzi wa Iringa Bypass pia umesainiwa na mkandarasi yupo katika hatua za maandalizi. Na bypass pia yenye urefu wa kilomita 11 imekamilika katika mji wa Maswa mkoani Mwanza imekamilika, na pia imepangwa kujengwa katika mji wa Songea almaarufu Songea Bypass ambapo serikali ipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ya mchepuko kwa ajili ya Songea. Na kama na barabara hii ya mchepuko inajengwa kama sehemu ya mradi mkubwa ambao serikali inatekeleza katika mji ule wa Ruvuma wa ujenzi wa barabara ya Songea Butikira kwa kiwango kuimarisha kwa kiwango cha lami kilomita 97. Na hatua nyingine kadha wa kadha ambazo serikali inazichukua ni pamoja na upanuzi wa barabara ili kukabiliana na kuendana na kasi na ongezeko la magari. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na maendeleo ya mradi wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, almaarufu BRT. BRT hadi sasa imepangwa na inatekelezwa katika awamu 5. Na awamu ya kwanza yenye kilomita 20.9 ilishakamilika na mabasi na barabara hiyo inaendelea kutumika, na wote ni mashuhuda kwamba inachangia kwa kiasi kikubwa katika kutatua changamoto ya usafiri na usafirishaji na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kutokana sasa na kasi ya ukuaji wa uchumi na ongezeko kubwa sana la magari, serikali imeona pia kuna ulazima wa kuipanua hiyo barabara ya kutokea Kimara kwenda Gerezani, kuipanua, kuiongezea njia moja kila upande ili sasa iwe njia 8, ambapo njia 3 zitakuwa ni za magari mchanganyiko na njia mbili, njia 3 kila upande itakuwa ni ya magari mchanganyiko, hivyo kufanya njia 6, na njia 2 zitakuwa ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Hivyo kazi inayofanyika sasa hivi katika eneo hilo ni upanuzi kwa ajili ya kuongeza njia moja kila upande wa barabara hiyo. Awamu ya pili ya barabara hii inatoka maeneo ya katikati ya mji kwenda Mbagala. Kazi ya ujenzi imekamilika na sasa hivi serikali inaendelea na utaratibu kwa ajili ya kuweza kuanza pia operations za mabasi katika barabara hii. Awamu ya tatu inahusisha barabara ya katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto kupitia uwanja wa Julius Nyerere International Airport, ambapo kazi inaendelea na imeshafikia asilimia 77 ya utekelezaji na kazi zinaendelea kwa kasi na tunategemea muda wowote sio mrefu kazi zinaweza zikamilika. Awamu ya nne ya mradi huu inahusisha, awamu ya tano inahusisha ujenzi wa kipande cha kilomita 27 kutokea, hiyo ni awamu ya tano, kutokea Ubungo kwenda Buguruni kwenda paka bandarini. Hii inahusisha ujenzi wa kilomita 27 ambapo hadi tunapozungumza sasa mkandarasi wa eneo hili pia msimamizi ameshapatikana na hatua za kumpata mkandarasi zinaendelea. Na kipande cha awamu ya nne ambao niliruka chenye kilomita 29.13 utekelezaji wake hadi sasa umefikia asilimia 23, na barabara hii inahusisha barabara za kutokea katikati ya mji kwenda Mwenge hadi Ubungo na kuunga na mwendokasi ile awamu ya kwanza, na kipande kingine kinatokea Mwenge kwenda Tegeta. Kama nilivyosema, utekelezaji wa kipande hiki pia Ipo asilimia 23.